Sifa ya pili tukasema ni lazima awe mtu baligh. Sifa ya tatu tukasema ni lazima awe wai, mtu ambaye ana tambuzi, anajielewa, hajazimia. Sifa ya nne tukasema inabidi asiwe mtumwa, na sifa ya tano tukasema inabidi asiwe fakiri. Akiwa fakiri hawezi kutoa zakatul fitr, si wajibu kwa kutoa zakatul fitr. Na kwa kuzingatia kwamba ametajwa fakiri, mtu anasema labda maskini inabidi atoe zakatul fitr. Fiqh inatueleza kwamba fakiri hali yake ukilinganisha na maskini ni nzuri kiasi fulani. Maskini ni aswa hala min alfaqir, maskini hali yake ni mbaya zaidi. Kama tulisema maskini, fakiri ni mtu ambaye hamiliki mauna tasanatihi, matumizi ya mwaka wake mzima, huu ni fakiri. Sasa maskini hali yake ni ngumu zaidi, inawezekana hata chakula chake cha kesho hajui atakula nini. Kwa hiyo maadamu fakiri haingii kwenye zakatul fitra, maskini ni mimbabi aula pia asiingie. Lakini tukaeleza pia watu ambao inabidi watoe, inabidi wapewe zakatul fitra, mtu ambaye ana haki ya kuchukua zakatul fitra. Tukasema mtu anayestahiki kupewa zakatul fitra ni yule mtu ambaye sio asi, yani sio mujhir bil masiya wala sio sharibul khamr, ni mtu ambaye hajidhihirishi na maasi, hafanyi maasi waziwazi. Mtu huyo ndio inabidi atoe zakatul fitr. Ama mtu ambaye atakuwa ni sharibul khamr, anakunywa pombe, anafanya maasi jaharan, wazi wazi anafanya maasi, mtu huyo haitakiwi umpe zakatul fitr. Na tukasema kwamba kama ikatokea ukampa mtu huyu zakatul fitra kwa anwani kwamba ukiamini huyu ni mustahiki, anastahiki kupewa zakatul fitra, lakini baadaye ukabaini kwamba la, huyu hastahiki kupewa zakatul fitra, sema wajibu wako ni kuirudisha ile zakatul fitra na kumpatia mtu mwingine. Na kama itakuwa zakatul fitra hiyo imeshatumika, umempa na kashaitumia, basi ni wajibu wako uingie tena mfukoni utoe zakatul fitra nyingine. Katika masaili za msingi pia ambazo tulizieleza kwenye bahthi ya zakatul fitra ilikuwa ni muda wa kutoa zakatul fitra. Zakatul fitra inatolewa kuanzia muda gani mpaka muda gani? Kasema zakatul fitra inatolewa baada tu ya kuzama jua la usiku wa kuamkia Idi. Jua likizama, kuanzia hapo ndio muda wa kutoa zakatul fitra. Muda huo unaendelea mpaka kabla ya salati al-Eid kwa mtu ambaye ataswali salatu al-Eid, na kwa yule ambaye hatosali salatu al-Eid muda wake unaenda mpaka wakati wa adhuhuri. Lakini vizuri ukatoa mapema zaidi ili kusudi kwamba yule unayempatia aweze kuandaa mahitaji yake ya Eid. Na tukasema pia ni lazima wakati unatoa zakatul fitra lazima utie nia, lazima uwe na nia. Na nia hiyo ni nini? Sema nia hiyo lazima iwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza inabidi iwe ni imtithala li amrillah, na nia ya pili iwe ni qurbatan ila Allah, yani utanuia kwamba natoa zakatul fitra hii kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utatoa zakatul fitra bila nia ya imtithala li amri Allah wala bila nia ya alqurbul ilahi, maana yake zakatul fitra yako inakuwa imeenda Imeenda bure. Tulisema pia katika masaili kwamba zakatul fitra kama unazo nyingi za watu wengi ambao wako chini yako, unaruhusiwa zote kuzitoa kwa mtu mmoja. Yaani unaweza ukamtafuta mtu mmoja ambaye anastahili kupewa zakatul fitra na ukampatia zote. Kama ulikuwa na zakatul fitra za watu watano, watu 10, zote ukampatia mtu huyo. Na tuliita jana kwamba ni zakatul fitr alhadifa, zakatul fitr yenye malengo. Yaani sio ile zakatul fitr ambayo unampatia mtu anaenda anakula alafu inaisha. Ukimpatia watu 10 watu 20 anaweza hata kufanya chochote na baadaye akaendesha maisha yake vizuri kupitia zakatul fitr. Na tukasema pia katika masala zingine ni kwamba zakatul fitr unayompatia mtu mmoja ambaye tulisema kiwango chake ni saa takriban kilo 3, tulisema hauruhusiwi kumpatia mtu mmoja chini ya nini? Ya kilo 3 zile. Mtu mmoja ukimpatia chini ya kilo 3 ukagawa, mathalan unampa kilo 1.5 na yule mwingine mpe kilo 1.5, wanasema hiyo hairuhusiwi. Ni lazima zile kilo 3 zote umpatie mtu mmoja, au thamani ya kilo 3 mpatie mtu mmoja. Lakini pia tukasema kwamba hairuhusiwi kuchanganya kwenye ile zakatul fitra ya mtu mmoja, ukachanganya jinsi mbili tofauti, aina mbili tofauti ya vitu na vitoa. Kama umeamua kutoa mchele, basi usitoe kilo 1.5 mchele, kilo 1.5 unga. Lazima kilo 3 zote ziwe mchele au kilo 3 zote ziwe unga. Ukitoa tofauti na hivyo inakuwa haikubaliki. Tulieleza mengi kuhusiana na zakatul fitr, nadhani tutakuwa tunayakumbuka. Nukta ya mwisho tu kwenye zakatul fitra ambayo inabidi tuishi nayo sana ni ule utaratibu ambao tumeutangaza wa kutoa zakatul fitra na kuzikusanya sehemu moja kwa maslahi mapana zaidi, ambayo inshallah nadhani yatakuja kuelezwa baadaye. Sasa mpango ule kwa kukumbusha tu wale wanaotoa, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tumeshapokea zakatul fitr za watu kadhaa, bado tunasisitiza inshallah waendelee kutoa wale ambao hawajatoa. Jambo la msingi tu sana ni kwamba ukiitoa hiyo zakatul fitr leo, usinuie zakatul fitr, inabidi unuie nini? Usema unuie nini? Deni. Ndio? Nuia deni kwamba hii pesa ambayo naitoa nampa fulani itakuwa ni deni yangu, namkopesha. Sasa ikifika siku, yani kuanzia ghurub, baada ya kuzama jua kuelekea siku ya Idi, kuanzia hapo sasa tia nia kwamba ile deni ambayo iko kwa shekhe fulani ndio zakatul fitra yangu. Nadhani hiyo ndio ilikuwa nukta ya mwisho kwenye masala ya zakatul fitra. Ilikuwa tueleze zakatul mali kidogo au khumsi kidogo, lakini tumeangalia ni bahthi ndefu sana, yani si bahthi kueleza siku moja siku mbili, ni ndefu. Lakini pamoja na kuwa ni ndefu, kuna masaili nyingi ambazo inabidi kuzitilia mkazo sana, ili watu wasije wakaishi wakawa wanaishi na zakatul mal bila kujua na wasizitoe. Sasa hii inshallah tutaiweka kwa ajili ya siku yake maalum, pamoja na bahthi ya khumsi pia tutaiweka siku yake maalum. Kwa leo tutaongelea ahkamu za salati al-Eid, kwa sababu ni jambo ambalo tunalielekea. Huenda leo ikawa ni siku ya mwisho ya Ramadhani na kesho huenda ikawa ni Eid. Kwa hiyo ni vizuri tukaeleza baadhi ya ahkamu zinazofungamana na Eid. Na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu awe ametukubalia funga zetu, ametukubalia amali zetu, asitutoe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa bado tuna matatizo, bado tuna madhambi, bado Safi, tukiwa watakatifu, tukiwa kama vile siku ambazo tulizaliwa na mama zetu inshallah. Katika ahkamu za salatul Eid, salatul Eid wanasema wajibatun fi zamani hudhuri imam al-asr alayhi salam wa ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wa yalzam an tuqama jamaa wa mustahabba fi zamani ghaibatihi alayhi salam wa yajuzu al-ityanu biha fi hadhihi al-hal jama'atan au furada. Katika masala hii kuna nukta tatu za msingi. Nukta ya kwanza, tufahamu kwamba salatul Eid laysat wajiba kwa sasa hivi. Salatul Eid kwa sasa hivi sio wajibu, sio lazima sasa hivi. Tunaposema sasa hivi tunakusudia zama ambazo hatuna imamu, imamu hajadhihiri, zamanul ghaiba. Kwa sasa hivi salatul Eid sio wajibu. Taban hii masala ni masala khilafia. Wako maraji ambao wanasema kwamba salatul Eid sasa hivi pia ni wajibu, lakini Almarji As-Sayyid Sadiq Ash-Shirazi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, yeye anasema kwamba kwa sasa hivi sio wajibu. Lakini pia Sayyid As-Sistani, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anasema pia sio wajibu. Na maraji wa sasa hivi wengi wanasema sio wajibu, lakini wapo katika maraji walikuwa wakisema kwamba salatul Eid ni wajibu, na vipo vitabu hasa vimeandikwa vikithibitisha hilo na dalili mbalimbali. Je, salatul Eid fi zamani al-ghaiba wajiba au mustahaba? Vipo vitabu mbalimbali, kwa mtu atakayehitaji kurejea zaidi anaweza akavirejea. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kwamba salatul Eid katika zamanul ghaiba sio wajibu, sio lazima. Nukta ya pili, salatul Eid katika zamanul ghaiba ni mustahabu, ni sunna. Sasa hivi hatuko na imamu, ni sunna kuswali salatul Eid. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kwamba salatul Eid, je, ni lazima ni swali jamaatan au unaweza kuswali hata furada? Anasema unaruhusiwa katika hali zote mbili. Kama unaweza ukaswali jamaa ni vizuri, lakini kama haujaweza kwa dharura fulani, unaweza ukaswali furada. Kwa hiyo mtu asije akaona kwamba labda nimefika muda umeisha, watu wamaliza kuswali, kwa hiyo si swali tena salatul Eid. La, swali. Au la, nimeshindwa kwa dharura yote imejitokeza, nimeshindwa kufika msikitini, kwa hiyo salatul Eid basi tena. Hapana, swali hata nyumbani, hata nyumbani kwako swali. Kwa hiyo katika masala hii tunapata hizo nukta tatu za msingi. Nukta ya kwanza, salatul Eid sio wajibu kwa sababu sasa hivi hatuko na imamu, ni zamanul ghaib. Nukta ya pili, sasa hivi ni mustahabu kuswali salatul Eid kipindi hiki. Na nukta ya tatu, salatul Eid unaweza ukaiswali jamaatan, ambaye ni vizuri zaidi, na unaweza ukaiswali furada kama utakuwa umepata dharura yoyote, unaweza ukaiswali furada. Masala nyingine inaeleza kwamba waktu salati al-eidain, salatul eidain, salat Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, kama tunavyosema kwa istilahi za kisasa, idi kubwa na idi ndogo, sio idi kubwa na idi ndogo. Wanasema wakati wa salatul eidain min awwali tulu'i shamsi min yaumi al-eid ila zawali minhu, muda wa kusali salatul Eid, muda wa kusali salatul Eid ni Kuanzia tuluu shams, jua linapochomoza siku ile Eid, jua likichomoza tu muda huo tayari inakuwa ni muda wa kuswali salatu Eid. Mpaka muda gani tena? Anasema mpaka zawali, mpaka jua lipinduke, ambayo itakuwa ni kwenye saa 7 kasoro hivi mpaka mida hiyo. Kwa muda huu wote unaweza kuswali nini? Salatul Eid. Bado tunasisitiza ile kitokee kwamba upate dharura haujaswali jamaa, basi hakikisha unaiswali hata kama ni nyumbani kwako, hata kama itafika saa 5 pia unaweza ukaiswali, maadaama kwamba zawali bado haijatokea, bado unaweza ukaswali salatul Eid. Ni swala ya sunna kweli kwa sasa hivi, lakini na thawabu nyingi sana, thawabu nyingi sana. Kwa si kitu cha kukiacha kirahisi rahisi. Baadhi ya maulamaa wanaamini pia inawezekana baadhi ya mustahabati zikawa na thawabu nyingi zaidi kuliko wajibati. Yaani kuna baadhi ya vitu vya sunna si wajibu ufanye, ni sunna ufanye, lakini inawezekana thawabu zake zikawa nyingi kuliko nini? Kuliko hata mambo ya wajibu. Inawezekana. Soma ziara, mathalan ziaratul Imam al-Hussein alayhi salam, ziyaratul Arbainia, soma thawabu zake, alafu soma thawabu za baadhi ya wajibati, utaona kwamba ziara ina thawabu nyingi zaidi kuliko nini? Kuna baadhi ya wajibati. Kwa hiyo kitu ikiwa mustahabu sio sababu ya kukidharau, unaona kile mustahabu ni achana nacho, la. Mustahabu inawezekana kikawa na nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu na kikawa kikakusaidia zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakati wa salatul Eidain ni kuanzia jua linapochomoza mpaka jua linapopinduka. Huu wote ni muda wa salatul Eid. Anasema yustahabu al-ityanu bi salati Eid al-Adha ba'da irtifa'i shams kama yustahabu fi Eid al-Fitr ba'da irtifa'i ash-shams an yuftira wa an yadfa zakat al-fitra thumma ya'ti bi salati al-Eid. Masala inaeleza kwamba ni sunna katika Idi zote mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr, Idi kubwa na ndogo, ni sunna ukaswali baada irtifai shams. Baada irtifai shams, yani pale ambapo jua kidogo limechangamka. Jua sio ile kwamba likichomoza tu pale pale unaswali salatul Eid, unaanza kidogo jua lichangamke changamke, saa moja moja na kitu, saa 2, muda huo ni sunna kuswali salatul Eid. Ama kuswali inapochomoza tu jua papo na ukaanza kuswali salatul Eid unaruhusiwa, lakini ni khilaful mustahab, ni kinyume cha mustahabu. Mustahabu inabidi usubiri mpaka kwenye saa mbili mbili, saa 1:30 hapo sasa inabidi ndio uswali salatul Eid. Lakini kwenye salatul Eid al-Fitr, sala ya Eid al-Fitr ni sunna kwanza ukafanya mambo mawili muhimu, alafu ndio uswali. Jambo la kwanza ni sunna ukatoa zakatul fitr kabla ya kuswali salatul Eid. Jambo la pili ni sunna ukafuturu kabla ya kuswali salatul Eid. Yaani kabla hujaenda kuswali, chukua angalau tende futuru. Shafuturu alafu ndio ukaswali salatul Eid. Kwa hiyo masala hii inaeleza kwanza kabisa muda mzuri wa kuswali salatul Eid ni inda irtifai shams, jua linapochangamka changamka saa 1:30, saa 2 ndio muda sahihi na mustahabu kuswali salatul Eid. Lakini nukta ya pili, kwenye salatu Eid al-Fitr ni vizuri ukatoa zakatul fitr kwanza na ukafuturu, alafu ndio ukaenda kusali salatul Eid.
Masala nyingine inaeleza utaratibu wa kuswali salatul Eid. Sasa kwamba tumeshaswali salatul Eid nyingi, kwa hiyo hata kama haujui kila kitu, lakini kuna vitu vingi utakuwa unavifahamu. Sasa tunavitaja hivi ili kwa mtu ambaye atapata dharura basi aweze kuiswali salatul Eid hata akiwa peke yake. Salatul Eidain ibaratun an rak'ataini fi al-ula yukabbiru ba'da qira'ati al-hamdi was-sura khamsu takbiratin wa yaqnut ba'da kulli takbiratin wa ba'da al-qunut al-khamis yukabbir takbiratan ukhra wa yarka thumma yati bis-sajdatayn thumma yaqumu lirrak'ati ath-thaniya wa yati bi arba'i takbiratin wa yaqnut ba'da kulli takbiratin thumma yati bi takbiratin khamisa thumma yarka thumma yati bis-sajdatayn ba'da ruku'i wa yatashahhadu wa yusallim. Ndio taratibu wa kuswali salatul Eid. Anasema salatul Eid inaswaliwa rakaa mbili kama tunavyofahamu, rakaa mbili kama salatu sunna. Lakini ndani ya rakaa mbili hizo, rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na utasoma sura nyingine. Ukishamaliza kusoma sura nyingine, utaleta takbirati tano. Utaanza takbira ya kwanza, utasoma dua maarufu zitakuja huko mbele, halafu utapiga takbira ya pili, utasoma dua, halafu utapiga takbira ya tatu, utasoma dua, halafu takbira ya nne utapiga dua, halafu takbira ya tano unaenda kufanyaje? Unaenda kurukuu, halafu utasujudu, halafu utasimama, utaendelea tena na suratul Fatiha na sura nyingine. Kisha ukishamaliza suratul Fatiha na sura nyingine, utapiga pia takbirati nne na kusoma hizo dua, na baada ya takbira ya tano pia unaenda kurukuu, halafu unamaliza swala yako. Utarukuu, utasujudu, utashahud, utasoma tashahud na kisha utatoa salamu. Salatul Eid inakuwa imekamilika. Sasa ni dua gani hasa inabidi tuzisome wakati tunaswali salatul Eid? Zimepokelewa dua za aina mbili ambazo ni mustahabu. Kwa nasema ni mustahabu, yani unaweza ukasoma dua yoyote kwenye takbirati hizi, unaruhusiwa kusoma dua yoyote, lakini ni mustahabu kusoma moja ya hizi dua mbili. Dua ya kwanza ni dua ambayo ni mashuhuri, tunaisoma takriban kila Eid, Allahumma ahla al-kibriyai wal azama wa ahla al-judi wal jabarut, mpaka mwisho. Hii ni dua ya kwanza. Sasa dua nyingine ambayo pia ni sunna, unaweza ukaisoma hiyo, ni dua inayosema hivi: Allahu rabbi abadan wal islamu dini abadan wa Muhammadun nabiyyi abadan wal Qur'anu kitabi abadan wal Ka'batu qiblati abadan wa Aliyun waliyyi abadan wal awsiya'u al-Hasan wal Husayn wa Ali wa Muhammad wa Jafar wa Musa mpaka wal Mahdi al-Muntadhar a'immati abadan. Kwa hii ni dua nyingine pia unaweza ukaisoma, ni mustahabu ima usome hii ya kwanza Allahumma ahla al-kibriyai wal azama mpaka mwisho, au la ukasoma dua hii Allahu rabbi abadan wa Muhammad wal islamu dini abadan wa Muhammadun nabiyyi abadan, mpaka ukawataja maimamu wote. Hii pia unaweza ukaitumia kama dua kwenye kila takbira. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa salatu Eid. Kama tulivyosema, unaweza ukasoma dua yoyote ili mtu asikapata sababu kwamba Mimi nimechelewa salatu Eid, kwa hiyo siswali kwa sababu sijui hizi dua namna ya kuzisoma. Unaweza ukapiga takbirati zako tano, kwenye kila takbira ukasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Basi taswali mambo yakaenda, lakini sio sahihi pia tukose nini salatul, tuje kwa wingi tushiriki salatul Eid kwa pamoja. Ina nafasi yake taban, ina nafasi yake. Masala nyingine, yustahabu fi zamani ghaibati al-imam alayhi salam al-ityanu bi khutbatayn ba'da salati al-Eid, wal afdalu an yadhkura fi khutbati Eid al-Fitr ahkam zakati al-fitra wa fi khutbati Eid al-Adha ahkam al-udhiya. Anasema ni sunna ukimaliza salatul Eid sawa ni Eid al-Adha au Eid al-Fitr, ukimaliza kuswali zile rakaa mbili, ni sunna ukaleta khutba mbili, kasimama ukatoa khutba mbili. Kwenye khutba mbili hizo niseme nini? Anasema unajua, ukisema sunna mustahabu, inabidi kwenye Eidul Fitri utoe ahkamu za zakatul fitr, mambo yanahusiana na zakatul fitr. Taeleza ahkamu za zakatul fitr, alhamdulillah tumeshazieleza, kwa kila mtu atakuwa anafahamu zakatul fitr ni nini, afanyaje, kiwango chake ikoje, nani anastahiki, ikiwa na masharti gani waitoe. Kwa anasema kama labda imetokea haijasemwa, ni vizuri ahkamu za zakatul fitr zikaelezwa kwenye Eidul Fitr, na kwenye Eidul Adha ukasema nini ahkamu za al-udhiya, Idi ya kuchinja. Kaeleza hukumu kuhusiana na nini na kuchinja. Mnyama anayechinjwa inabidi awe na sifa gani? Inabidi uchinje muda gani? Inabidi uchinje vipi? Ukiangalia kuna mfumo fulani wa kuchinja, ile kuchinja kienyeji. Wallahi wakati mwingine ni mtihani sana. Mimi nimeshuhudia kuku anachinjwa. Kawaida inabidi mnyama anapochinjwa aelekezwe kibla, sio? Zile alqawaim al-arba zielekee kibla na shingo ielekee kibla. Wakati unamchinja chinja hivi inabidi awe kwenye kibla. Lakini angalia, kuna watu geuze inaelekea juu. Fuatilia utaona. Kuku hata mbuzi wakati mwingine anachinjwa, shingo imeelekea juu, sio kibla, imeelekea juu. Sasa sharti za kuchinja sio hivyo, inabidi mwelekeze kibla. Sisi tunaangalia kwamba anashinda mwanaume atosha, bismillah, Allahu akbar, basi. Lakini la, kichinjwa kina ahkamu zake, kuna hukumu zake, na ukikosea mnyama yule hafai kuliwa, biduni mujamala, hafai kuliwa. Kosea baadhi ya masharti, mnyama haliwi, kwa ni haramu. Kuna baadhi ya watu wana hasasia kubwa sana. Ukichinja shekhe ukakosea, anakwambia kabisa, shekhe, hapa hamna kitu shekhe, rudia kuchinja, rudia kuchinja. Na kuna wengine wanachinja, anakata, kuna mshipa fulani mweupe huko ndani ndani kule, yaani akichinja anaenda anakata mpaka ule mshipa. Sasa baadhi ya maulama wanasema huyo mnyama unakuwa umemuua, haujamchinja. Yaani kinachotakiwa kwenye kuchinja pamoja na masharti mengine ni qatul audaji arba, masharti kadhaa ikiwemo kukata nini ile mishipa minne.
Sasa ukikata zaidi ya hapo ukaenda mpaka chini kabisa kule, kuna sio ni mshipa, sio ni kitu gani kinakuwa cheupe kule ndani. Ukienda ukakata na ile, baadhi ya maulama wanasema umemuua mnyama, haujamchinja. Haujamchinja. Sasa kwenye Eidul Adha wanasema ni vizuri zikaelezwa ahkamu za udhiya, za kuchinja kwenye Eidul Adha. Ama kwenye Eidul Fitr ni vizuri ukataja nini? Ahkamu za zakatul fitr. Eleza zakatul fitr. Masala inasema laisa li salati al-eidain suratun khassa, walakin al-afdal an yaqra fi rak'ati al-ula minha surat ash-shams wa fi rak'ati ath-thaniya surat al-ghashiya, au yaqra fi rak'ati al-ula surat al-a'la wa fi rak'ati ath-thaniya surat ash-shams. Masala inaeleza sura ambazo inabidi uzisome kwenye salatul Eid, hizi zote mbili. Inasema kwamba si lazima ukasoma sura maalum, sio lazima ukasoma sura maalum. Unaweza kusoma sura yoyote baada ya alhamdi, ukasoma sura yoyote, lakini bora zaidi na mustahabu inabidi usome kwenye rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha usome surati Shams, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, mpaka mwisho wa sura. Kwenye rakaa ya kwanza usoma surati Shams, na kwenye rakaa ya pili ukasoma surati Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawma idhin khashi'a amilatun nasiba, mpaka mwisho. Kwa hiyo ni utaratibu wa kwanza. Unaweza kusoma surati Shams katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ukasoma surati Ghashiya. Au la, utaratibu wa pili ukasoma katika rakaa ya kwanza surati Al-A'la, surati Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la, mpaka mwisho wa sura. Na katika rakaa ya pili ukasoma surati Shams. Kwa utaratibu ni huu. Kama hauziwezi hizi sura, haulazimishi kusoma hizi sura. Unaweza kusoma sura nyingine yoyote. Hii yote ni ile kwamba kukurahisishia usije ukakosa salatul Eid kwa kigezo kwamba sijapata jamaa. Mungu anakurahisishia. Kama hauwezi kusoma surati Shams, iko mbali sana, hujafika, soma qul huwallah. Ndio? Soma qul huwallahu ahad basi. Ambazo zinasoma kwenye khitma sana, sio? Kama unahudhuria khitma tu utakuwa unazijua. Zinasoma sana. Kwa ili usikose kabisa salatul Eid, hata kama utasoma suratul Ikhlas hakuna shida. Lakini kama utafuata utaratibu ambao umewekwa ambao ni sunna, basi katika rakaa ya kwanza soma surati Shams na rakaa ya pili soma suratul Ghashiya, au katika rakaa ya kwanza soma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili soma surati Shams. Masala nyingine tustahabu, طبعا inategemea sasa kama kuna sehemu za namna hiyo, kwa sababu masala inaeleza kwamba salatul Eid ni sunna ikaswaliwa katika maidani, sehemu ambayo ni ya wazi, sehemu ya wazi. Tustahabu iqamatu salati al-eidain fi as-sahara, walakin fi Makkah al-Mukarrama yustahabu al-ityanu biha fil masjid al-haram. Masala hii inasema hivi, ni sunna kusali salatul Eid sehemu za wazi, kama vile kwenye uwanja wa mpira, ndio sehemu.
Sehemu za wazi kubwa pana, taswali salatul Eid pale. Na lengo hasa la kufanya hivi ni ili watu wengi wajumuike katika ile salatul Eid, wengi wajumuike katika ile salatul Eid. Kama mtaona baadhi ya maeneo salatul Eid kweli wanaiswalia nje, tafuta kama ni uwanja wa mpira wanaswali huko, lakini kama hakuna hiyo sehemu basi mswali wapi? Mswali ndani, mswali msikitini kama hamjapata sehemu. Lakini sunna iswaliwe katika maidani, sehemu za wazi, isipokuwa tu sehemu moja ndio imetolewa. Sehemu hiyo ni nini? Ni Makkah al-Mukarrama. Katika mji wa Maka ni sunna salatul Eid ikaswaliwa katika Masjidul Haram. Masjidul Haram. Hili ni sunna, sio wajibu, sunna. Masala nyingine anasema yustahabu dhahab ila salati al-Eid rajilan hafiyan ala waqarin wattizani wa an yaghtasila qabla salati wa an yata'ammama bi'amamatin bayda. Haya sasa mimi nakuhusu طبعا amama hapa yanakusudia si amama kama labda za maulama wakubwa wakubwa na nini, ndio kwa sababu amama ukiangalia historia yake ilikuwa ni vazi la Waarabu, yani halikuwa likihusiana sana na mambo ya elimu, ilikuwa ni vazi la Waarabu, isipokuwa maamururi zamani, muda ulipozidi kwenda likawa likichukulika sasa ni vazi maalum za watu, la watu maalum. Lakini ukiangalia zamani, hata zama za Mtume, hata kabla ya Mtume, Waarabu walikuwa wakivaa nini? Vilemba. Walikuwa wanavaa vilemba. Kwa kipindi hicho haikuwa ni vazi rasmi la kidini, kwa ni mtu yote anaweza akalivaa. Lakini kwa sasa hivi unaona kwamba la, kuvaa kilemba nini, lazima uwe na mustawa fulani hivi, uwe na masharti fulani, uwe na hiki, uwe na kile, ndio unavaa. Ukienda hauzati huko utaona kwamba unaweza ukaomba wakati fulani, naombeni nivalishe kilemba, wakakataa. Wakakataa. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tena si vazi la awamu, si vazi la watu wote, ni vazi la watu maalum. Na jamii pia inakuangalia unapokuwa umevaa kilemba, inakuangalia kama ni mtu maalum. Kwa kuna baadhi ya vitu ukivifanya ukiwa na amama ni kwamba unafanya kueleleza dini, dini ndio inafanya, inasema hivi au inafanya hivi. Kwa kabla ya kukabidhiwa haya mavazi, watu wanakuangalia ilmiyan, uko vipi kielimu, akhlaqiyan uko vipi, upande wa akhlaqi uko vipi, vyote hivyo wanavichunguza, vyote wanavichunguza. Na hususan kama nchi ya Iraki, wale wenyewe mashaallah, yani ni multazimina sana na amama sana. Kilemba Iraki si kitu cha kawaida. Iraki kilemba huwezi ukapanda nini pikipiki, bodaboda, hauwezi kuendesha bodaboda na uko na nini na kilemba, wala kupanda bodaboda ukiwa na kilemba, wanaweza kuvua kilemba. Irani mashaallah, sababu ni wengi wenye vilemba, kuta shekhe na kilemba chake yuko na pikipiki, hana shida yoyote. Lakini baadhi ya nchi la. Kwa kilemba kina nafasi yake nyingine, hususan sasa hivi katika zama zetu hizi, kwa sababu tayari utukhidha Shi'aran khassa li ashkhasi khassa, imekuwa ni vazi maalum la watu maalum. Na ndio maana ukiangalia hata huko nchi za wenzetu, mtu atatoka ataenda, akimuona mtu mwenye kilemba ataenda kumuuliza masaili mbalimbali, ataenda kumuomba ushauri, ataenda kufanya hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu ni mtu special, ni mtu maalum. Lakini masala hapa inasema kwamba ni mustahabu, ni sunna siku ya Idi, wakati unaenda kuswali salatu Idi utembee, nenda kwa miguu, uende kwa miguu unatembea, kwa sababu kila hatua unaoipiga kwenda kwenye salatu Idi unaandikiwa thawabu. Sasa ni sunna ukaenda, lakini ni mbali, tunafanyaje? Unasema haya, ikiwa ni mbali tunafanyaje? Sema ni sunna, sio? Ni sunna. Unaweza sawa, hauwezi panda gari, ila tu ujue umekosa nini? Umekosa sunna. Ujue tu umekosa sunna, lakini ukiweza tembea. Na hata kama ikishindikana kabisa, unakuja mpaka mathalan karibu hapa, alafu unatembea, utapata thawabu pia za hizo hatua 10 ngapi ambazo utazipiga mpaka kufika kwenye salatu Eid. Lakini pia ni vizuri ukawa umetulizana. Yaani sio unaenda kwenye salatu Eid shekhi, kama unaenda sio mpirani, sio wapi, uwe na wakati. Tembea taratibu taratibu shekhi, umetulia, mutazin, umetulia, uko sawia, naenda kwenye salatu Eid. Lakini pia ni sunna an yaghtasila kabla sala, ni sunna kuoga kabla nini? Kabla ya salatu Eid. Na unaoga ghusl ya salatu Eid, ni sunna kuoga kabla nini? Kabla ya kwenda salatu Eid. Lakini pia ni vizuri ukavaa kitu kwenye kichwa chako, kama ni kofia ni nini ukavaa. Kilemba hapa labda kitafsirike kwa maana hiyo, kitu cheupe, kofia nyeupe ukavaa basi. Sio katafuta kilemba kile chenyewe kabisa, na nikitafuta iko wapi nikivae Elias, si ndio? Ewa. Anasema yustahabu fi salati al-Eid an yasjuda ala al-ard wa an yarfa yadayhi 'inda at-takbirat wa an yujhira bi adhkari salah sawa'un ata biha jama'atan au munfaridan. Masala inaeleza kwamba ni sunna siku ya Idi kwenye salatul Eid ukasujudu kwenye ardhi. Kwani sisi tunasujudu wapi? Maana sasa ni usujudu kwenye ardhi. Basi tunajua kusujudu kwenye ardhi nini? Ni wajibu, sio? Ukisujudu kwenye kitu ambacho sio ardhi au maambatatuhu al-ardh, ambacho hakiliwi wala hakivaliwi, swala yako inakuwa ni batil, si ndio? Sasa kwa nini tena tunaambiwa ni sunna usujudu kwa nini? Kwenye ardhi. Aha. Hapa ni kwa sababu sisi tuna option kadhaa kwenye kusujudu. Kwa sababu kwenye kusujudu tunaambiwa inabidi usujudu kwenye ardhi au kitu kinachotokana na nini? Na ardhi, ambacho hakiliwi wala hakivaliwi, si ndio? Sasa kwenye swala zingine, kwenye mambo mengine unaweza ukasujudu kwenye ardhi yenyewe, mathalan udongo au jiwe, au ukasujudu kwenye mbao, sio? Au ukasujudu kwenye karatasi, si ndio? Kuna option kadhaa.
Ndio maana hapa anasema kwamba ni sunna kwenye salatul Eid bil khusus uhakikishe unasujudu kwenye ardhi, wala sio mbao, wala sio karatasi, wala sio kitu kingine, ardhi. Ni sunna hii. Kwa hiyo kama utakuwa na turba Husainia, ni vizuri sio ukaibeba ukaja nayo. Ndio? Kama unayo turba nyumbani, siku ya Eid hakikisha unakuja nayo ili upate sunna ya kusujudu kwenye nini? Kwenye ardhi. Na kama hauna basi, sababu ni sunna, sio? Ni sunna. Kama hauna, sujudu kwenye mbao kawaida, hakuna shida. Lakini kama unayo, jihakikisha kwamba umeibeba, unakuja nayo, una sujudu kwenye hiyo turba. Masala ya mwisho kutokana na muda, yustahabu baada salati al-maghribi wal isha min lailati Eid al-Fitr wa baada salati al-fajr min yawmi wa kadha baada salati al-Eid an yati bihadhihi at-takbirat: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd, alhamdulillahi ala ma hadana wa lahu shukru ala ma aulana. Anasema ni sunna kuanzia usiku wa Idi, usiku wa kuamkia Idi, baada ya salati al-maghrib na salatu al-isha, ni sunna ukapiga hizi takbirat: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd, alhamdulillahi ala ma hadana wa lahu shukru ala ma aulana. Ni sunna ukimaliza salatu al-maghrib piga hizi takbirat, ukimaliza salatu al-isha piga hizi takbirat. Lakini pia ni sunna ukimaliza salatu al-Eid pia ukapiga hizi takbirat. Pia ukimaliza salatu subhi ukapiga hizi takbirat. Kwa hiyo utaendelea na mfumo huo siku ya Eid, baada ya salatu al-Eid utapiga hizi takbirat inshallah. Sasa nadhani tuishie hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kichache hiki na kiweke fi mizani hasanatina yawm al-qiyama. Na tunamuomba pia akifanye khalisatan liwajhihi al-karim bihaqqi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli.